Nimekopa gengeni. Njoo nisaidie kumlisha. Hamna shida mamangu. Amka basi. Taratibu. Pole. Mbona sio za moto?
Basi baada ya Kevin kuweza kupewa ile talaka na bibi Tina, Kevin alipomwambia tu nigee kalamu niweze kusaini, Tina akawa na sita sita, huku akiwa amini kwamba kweli Kevin yuko serious na hana mpango na yeye. Tina akawa amempa peni Kevin kwa dharau na kumwangalia kwa macho ya kumpandisha na kumshusha. Kevin akaichukua akapiga sahihi haraka na kisha akamrudishia. Akataka kuyaweka yale makaratasi kwenye bahasha, akaona isiwe shida, ngoja tu nimpe hivyo hivyo, yeye atajua mwenyewe. Tina akayachukua kimadharau na akamwambia, nadhani leo itakuwa mara yetu ya mwisho mimi na wewe kuonana. Kevin akarudi katika kazi yake, na aliporudi huyu jamaa Boni akamwambia, da kaka, inaonekana yule ni mtu anazo sana, yani akimaanisha pesa. Kevin akamwambia, yani yule ni mtu ambaye sitaki tena kumuona kwenye maisha yangu. Lakini tukifikiria Kevin haumii kwa sababu ya mapenzi. Kevin anaumia kwa nini Tina alikuja katika maisha yake na kumharibia mipango yake mpaka sasa anafanya kazi ngumu. Tukija huku, Dennis na Tina walikuwa wako zao hotelini wakiwa wanaongea hili na lile. Dennis akamwambia, mama, nataka tuondoke leo hapa tusilale, na ikiwezekana urudi nyumbani. Tina akamwambia, nataka tukalale kwako. Dennis akashtuka kwa sababu Dennis tunajua ana mke, yani yupo kimkakati kwa Tina. Lakini pia Tina alimwambia Dennis kwamba tayari ameshampa karatasi za kuachana za talaka Kevin na amesha saini. Huo ni ujumbe mzuri sana kwa Dennis kwa sababu Dennis ana mpango wake binafsi juu ya hii familia ya kina Tina. Basi Tina akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, mama mtu akatoka jikoni na kumuuliza, he, tulijua upo kwa Dennis. Tina akamwambia, mama, si unajua lakini mimi na Kevin hatujaachana bado. Kwa hiyo akifuatilia akijua kama mimi na mahusiano na Dennis anaweza kaenda mahakamani na kuweza kudai fidia ya kwamba mimi na yeye tuweze kugawana mali. Mzee akasema hicho kitu hakiwezekani, lakini Tina akawaambia kwamba tayari nimeshashughulikia hilo na Kevin amesaini, nimemuona anabeba tofali. Basi mambo yakawa yameishia hapo, na mzee akawa anamwambia binti yake, wewe ni mwelevu sana. Lakini tukija upande wa huyu ndugu yetu sasa, Dennis Lover Boy. Dennis huku leo ameyatimba na kuyabananga. Alipofika nyumbani tu mke wake akamwambia kwamba nadhani sasa ulikuwa unaaga wanawake zako. Dennis akamwambia nilikuwa ofisini. Mke wake akanyanyuka na kumwambia kuwa makini na usitoke katika lengo letu, na kujua vizuri sana Dennis na kuelewa, hakikisha tunapita kwenye mstari wetu. Basi leo sasa tunamkuta huyu bibie mama yake na Tina, kwa sababu alisema anakuja kufanya kejeli huku, basi akawa amekuja kumfanyia kejeli mama yake na Kevin. Alipofika hapa, mama Kevin akampokea kwa kumuuliza umefata nini hapa? Mama Tina akamwambia nimekuja kumsalimia rafiki yangu. Mama Kevin akamwambia rafiki yako nani? Wewe mnafiki mkubwa. Mama Tina akamwambia unafiki? Unafiki gani? Basi mama Kevin akamwambia wewe umesababisha mwanangu apitie mateso. Mama Tina akamwambia kwa sababu ya upumbavu wako, mimi namwamini sana mwanangu, wewe ni mjinga.
Mama Kevin akashikwa na hasira kwa sababu Mama Tina amemtukana, na leo ukweli umedhihirika kwamba Kelvin kweli akufanya kile kitu, na hii yote ni kwa sababu ya Mama Tina anaendeshwa na tamaa ya mali na Mama Kevin anaendeshwa na mihemko na kutokuelewa nini ambacho anatakiwa afanye. Basi baada ya zogo, watoto wake Mama Kevin wakaja kuamulia, ambaye ni Loveness pamoja na Kendi. Wakaja kuamulia na Kendi akamwambia, mama, achana naye huyo kwa sababu karma itamlipa. Na Mama Kevin akamwambia, na nakuombea karma ikupige. Lakini Mama Tina akamwambia, karma, wewe unaijua karma vizuri, karma haiwezi kunipata mtu kama mimi, na jiangalie. Akaondoka zake kisha kumwachia vijembe na kumwambia, wewe ni mjinga, hujielewi, hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya, kazi yako kusikia maneno ya watu na kuweza kumuumiza mwanao mwenyewe. Nikihalisia kweli Mama Tina ameweza kufanya jambo la kuweza kumsanua Mama Kevin, lakini Mama Kevin atakuwa na matatizo. Sasa hapa tukija huku tunamkuta bibie hapa, huyu inaonekana na mawazo, na mawazo hayo kuhusiana na ule ujauzito ambao ameweza kudanganya kwa muda mrefu. Sasa Dennis karibu anagundua na Tina hashiki ujauzito inavyoonekana. Basi baada ya kutulia hapa sasa, Loveness alikuwa amemletea maji Mama Kelvin, lakini Kendi akawa anamwambia, mama, ulikosea sana, wewe unamjua vizuri sana Kelvin kwa sababu ni mwanao wa kumzaa na tabia yake unaijua vizuri sana. Iweje ukasikia maneno ya watu na kuweza kumshtumu mwanao? Loveness akamwambia, da Kendi. Mama Kevin akamwambia, ndio, niliweza kumkosea sana. Mara mlango unagongwa. Baada ya mlango kugongwa, kumbe ni Kelvin alikuwa ameletwa, alikuwa yuko hoi. Basi Loveness akaenda kufungua mlango, alipofika tu akapiga kelele, oh Kelvin! Mara Kendi na yeye akawa ametoka ndani mkuku. Kufika nje akamkuta Kelvin akiwa na yule jamaa ambaye alikuwa anamfumania akiwa anavuta sigara. Basi mama Kevin na yeye akatoka, akaanza kulia na kujiuliza, vipi mwanangu Kelvin babangu, una matatizo gani? Kelvin mwanangu, umepatwa na nini? Lakini Kendi alikuwa ana shida mbili hapa. Akawa anamwangalia jamaa asije akalopoka siri zake, lakini pia anamuonea huruma Kelvin. Basi wakamuingiza Kelvin ndani, kisha wakakaa sebleni na kuanza kumuuliza jamaa shida ni nini. Jamaa akamwambia tulimpeleka hospitali na dokta akawa amesema kwamba Kelvin ana shida kidogo tu, anahitaji mapumziko, mwili wake hujazoea kwa sababu ya kazi anazofanya. Basi Kendi akauliza ni kazi gani hiyo? Jamaa akajibu na kumwambia ni kubeba, kufyatua tofali. Kufyatua tofali na kubeba tofali? Kendi aliuliza. Akamwambia ndio. Ha, hizo kazi hajawahi kufanya, na kwa nini wewe umeruhusu? Jamaa akamwambia kwa sababu ya kazi za mtaani ilibidi afanye. Kwanza wewe sio rafiki yake Kevin. Jamaa akamwambia, ah, wewe si. Kendi akakatisha maongezi na kumwambia namsindikiza mgeni. Basi tukija huku sasa, mke wa mzee Gamba akawa anasimulia kitu gani ambacho kimeweza kutokea kule kwa sababu ya kejeli zake na vigambo ambavyo anagamba sasa hivi kwa sababu ana mali tena za dhuluma. Akawa anamwambia mme wake, nimefika kule bwana, nimemkuta yule mwanamke mpumbavu. Mzee akamwambia, yani wanawake bwana, mambo yenu. Mara ghafla akawa ameingia Dennis. Alipoingia akamkaribisha na kisha mzee akamuuliza, vipi bwana, mbona sasa hivi uko hapa? Dennis akawasalimia na kisha akawa anacheka cheka tu. Dennis inaonekana hana kauli kwa mzee, lakini kitu ambacho anataka kumfanyia ni umafia sana. Dennis ni good pretender, ni mtu ambaye ana uwezo wa kujishusha, lakini ni mtu mbaya sana. Basi Dennis akamwambia, nimepigiwa simu kwa sababu Tina aliniambia hayuko sawa, nataka sasa tukaanze kliniki. Kwa maneno hayo tu inaonyesha kwamba Dennis tayari ameshashtuka kitu gani ambacho kinaendelea katika hii familia, picha linaloendelea analijua. Basi Kendi baada ya kuweza kumsindikiza jamaa mpaka kufika nje, alipofika nje akamwambia, wewe sikujua kama ni rafiki yake na kaka yangu. Na jamaa akamwambia, sikujua kama wewe ni mdogo wake na Kelvin. Kwanza mdogo wake kivipi? Kendi akafika moja kwa moja kwenye mada akamwambia, umemwambia kama kaka Kelvin mimi navuta sigara? Jamaa akamwambia, sikujua kama wewe ni mdogo wake Kelvin, lakini kwa sababu sasa nimeshajua Nitamwambia. Kendi akashikwa na hasira na kutaka kumkaba, lakini jamaa akamwambia hujawahi hata kuua mende. Kisha akamcheka na kumwambia bye. Kendi akauliza, je, utamwambia? Mbona hujaniambia chochote? Lakini wakati anaongea hivyo Loveness alikuwa tayari ameshatokea na kuweza kumwambia ehe, amwambie nani na amwambie nini? Lakini Kendi akawa anajiumauma na kusema amna, amna kitu chochote. Basi Loveness akamwambia naenda gengeni, baki na mama. Loveness akasepa. Tukija huku sasa, baada ya mzee kukaa kikao, yeye mama na Dennis na Tina akawa ameingia kuzungumzia kuhusu lile swala la ujauzito. Na Tina akamwambia, umefuata nini hapa Dennis? Dennis akamwambia, ulivyoniambia unajisikia vibaya, nimekuja kukufuata ili tukaanze kliniki. Na Tina akapata nafasi ya kujitetea na kumwambia, hata hivyo nimetoka hospitali na nimeshapitia kliniki kabisa kujiandikisha. Dennis akauliza, akamwambia, si wanasema kliniki lazima uende na mume wako? Lakini Tina akamwambia haikuleta shida, na mama mtu akajazia, haina shida hiyo baba. Wakanyanyuka na kwenda ndani. Pale alibaki mzee na bwana Dennis. Mzee akamwambia ni mambo ya wanawake tu, endelea na shughuli zako. Lakini tukija huku sasa tunamkuta mama Kevi leo anaonyesha upendo mkubwa na mahaba mazito kwa mwanae, kwa sababu ameshajua amekosea. Mama Kevi ni mtu wa kumkosea mwanae kila siku, na anakuwa ni mtu wa kujilaumu kwa sababu hana msimamo, cha kwanza, na pili ana miemko ya haraka kwa sababu ameweza kumhukumu mwanae bila kujua chochote. Hii itakuja kumletea shida sana huko mbeleni asipojiangalia. Kevin, je, kweli anaumwa au alipima upendo wa mama yake? Ngoja tuone. Basi mama Kevi akawa anamwambia Loveness, Loveness, inabidi tumpeleke hospitali kwa sababu inaonekana joto halijashuka kwenye mwili wake na joto bado lipo kali sana. Loveness akamwambia mama, hatuna hela, tutampelekaje? Ngoja nikamtengenezee chakula aweze kula ili aweze kupata nguvu na kuweza kunywa dawa. Basi Loveness akawa ametoka. Alipotoka akaenda moja kwa moja jikoni kwenda kumwandalia Kevin chakula ili tu ale, lakini Kendi alikuwa anasikia nini kinaongeleka hapa. Kendi alikuwa anasikia kwamba je, tayari ameshasanukiwa kwamba anavuta sigara au vipi? Loveness akiwa anatoka na Kendi akakimbia. Basi huku sasa, baada ya Tina kuingia jikoni na kuchukua glasi, mama yake akaingia na kumfuata na kumwambia, ehe, ulienda kweli hospitali? Tina akamwambia ndio. Hospitali huko kliniki ulienda kufanya nini? Tina akamwambia ndio, nilienda kupima. Ulienda kupima nini? Hebu niambie. Tina akamwambia mama yake, mama, nilienda kupima kwamba natakiwa nipate ujauzito wa haraka ili tu niweze kumshika Dennis. Lakini mama yake akamwambia kwa nini usiseme imeharibika? Tina akamwambia naogopa kama mapenzi ya Dennis yatapungua itakuwaje? Mama mtu akabaki na butwa, hawa kuna kisanga watakuja kupatana nacho. Basi huku sasa, baada ya Loveness kuandaa chakula na kuweza kumletea mama yake, mama Kevi akakiandaa kile chakula na kumwambia, Loveness, hizi ndizi umepata wapi? Loveness akamwambia, nimekopa dukani kule gengeni kwa Mangi, nimeweza kukopa ili Kelvin aweze kula. Lakini Kelvin alikuwa tayari ameshafungua macho, akawa anamwangalia sana Loveness, na mama mtu aligundua hilo. Baada ya kugundua hilo, akawa anataka yeye ndo amlishe, lakini baadaye akaona hapa nitaharibu mipango na nitalichezea picha vibaya. Mama inaonekana tayari ameshasanua mchongo na kumwambia Loveness, naomba umlishe Kelvin. Loveness akashtuka, kisha akakenda kukaa na kuweza kumlisha Kelvin. Basi mahaba yakawa yanaendelea kama hivyo. Kelvin akawa anadeka sasa baada ya kulishwa na Loveness. Hapa tungoja tujadili na tunaomba maoni yenu katika comment section. Hii inaonyesha kabisa mama tayari ameshagundua kwamba Kelvin na Loveness wana mapenzi, au kuna mambo mawili, anatengeneza mapenzi kati ya Kelvin na Loveness ili Kelvin aweze kumuoa Loveness na yeye mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu Loveness sasa hivi ndo anaisaidia familia yao. Au mama tayari anawaza ngoja niwawekee mtego niweze kuwakamata. Basi tukutane katika episodi inayofuata na usiache kutoa maoni yako katika komenti. Hii movie inapatikana katika channel ya Donta TV. Usiache kwenda kuangalia full ili uweze kupata full details. Sisi tunakupa recap. Asante.